Akawa nini? Akawa kiumbe hai.
Ni kweli.
Kosa alipuliza pumzi ikajaa.
Katika hilo wengi wanahoji kwamba ni kweli kwamba muujiza unaweza ukatokea, lakini wanajaribu kuangalia kwamba katika manabii wa sasa hivi muujiza kama unaonekana kama ni mgumu sana. Inawezekana labda mtu kama kuombewa akapona, lakini sio kujaza. Kwani watu wanajaribu ku question hapo?
Sasa nisikilize, kati ya kumwambia mgonjwa mwenye kisukari, mwenye kifafa, mwenye kaswende, mwenye gonoria, mwenye na akapona, ni ugumu gani sasa?
Akapona.
Mtungi wa gesi kuja gesi kwa pumzi.
Kazi ya Mungu.
Hiyo ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Nakupa mfano mmoja mzuri. Je, ni sahihi hivi kweli ukichukua leo shoka ukaitupa kwenye nini baharini, inaweza ikaelea juu?
Hapana, haiwezi.
Nabii Elisha akachukua kijiti, kile kijiti akakitupa kwenye nini? Kwenye maji. Shoka ambayo iko imezama ikafanyaje? Ikaja juu juu. Kwa ni nini? Ni muujiza.
Ni muujiza.
Watu wasichallenge muujiza. Watu wanao challenge sasa hivi huo muujiza ni wale ambao wamekaukiwa kiroho. Kwanza naomba nikwambie jambo la msingi. Mitume na manabii wa Tanzania kwa asilimia 99.9 hawana Mungu.
Mbona unazungumza hivi?
Ni kwa sababu wameshakaukiwa. Na ndio maana huu muujiza, ushuhuda wa muujiza wa Mama Piti kutoka Mkuyuni, umepata vizuri, umewaharibu sana akili zao.
Kivipi? Wewe unaamini katika muujiza huu?
Ninaamini ndio. Yesu ni mtumishi wa Mungu. Na bahati nzuri ile madhabahu huwezi ukasimama ukaongea uongo,
Kwa nini unaitetea? Inawezekana kwa mtu aka question akasema kwamba mbona kama mchungaji Mashimo kama anaitetea sana hiyo madhabahu, kwa nini anaitetea?
kwa sababu mimi nawajua mtume na manabii wa Tanzania. Hakuna mtume, hakuna nabii Tanzania mjua, na wengi wao kwa asilimia 90 nawajua nje ndani. Mmepata tu.
Wanaponya lakini tunaona.
Nisikilize ndugu yangu, nisikilize, wanaponya nani?
Ha?
Hebu nitajie nabii anayeponya. Hawa unaoona hapa Bongo hapa.
Inawezekana nisiwataji majina lakini tunaona mtandaoni ni wengi.
Blaza, nisikilize. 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 Ukimuondoa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, umepata vizuri, katika mitume ukamuondoa, umeelewa vizuri, nitafutie mwingine mwenye kuponya watu.
Wanataka niambie wengine hawa hakuna wanachokifanya.
Nitafutie tu niambie fulani, alafu mimi nikwambie wanachokifanya.
IPM.
IPM ni mtumishi wa Mungu. Yeye amejikita kwenye kuelimisha jamii katika neno, katika kweli. Sina doubt juu ya utumishi wake. Yeye mzee wa fact. Ni mzee wa nini? Wa fact. Na IPM ni nabii. Mimi nimezungumzia habari ya mitume.
Suguye.
Suguye ni nabii. Nimezungumzia habari ya nani? Ya mtume. Kwanza nimeanzia hapo. Nije kwa mitume nitakueleza. Sasa nitafutie mchungaji kijana mwenye maono makubwa yanayoishi kama Pastor Tony Kapola.
Inawezekana wasifanane kwa sababu ni binadamu, lakini kila mtu ana namna ama kila mtumishi ana namna kufikisha ujumbe katika waumini wake.
Na ndio maana Kapola ni mchungaji, ndani yake ana karama ya kinabii, alafu ni mwalimu, alafu ndani yake pia ana roho ya uinjilisti. Elewa, mke wake ukimwangalia vizuri, mke wake ni mwanamke ambaye ni wa tofauti kabisa, ni tofauti na wake watumishi wengine. Umepata vizuri?
Katika lipi hapo?
Nisubiri vizuri. Yaani namba moja, imani aliyoipokea, anamwamini Mungu katika utendaji. Hata maisha anayoishi yule mama anaishi maisha nini? Maisha ya ushuhuda. Umepata vizuri? Nitafutieni mchungaji mwingine wote hapa Tanzania anapokuwa anaenda kwenye mkutano wa Injili nje ya mkoa wa Dar es Salaam, anaenda na mke wake.
Katika hilo hilo umezungumza jambo zuri kwamba anaishi katika ushuhuda na imani pia.
Yes.
Ameshuhudia kwamba Familia yao kwa maana ya Kapola Mungu amewajalia magari na vitu vingine hivi vya thamani, ambapo kuna stage inafikia mpaka inabidi aongee na TCRA, kwa maana watu wanaohusika na mambo kama yale kuweza kukagua utajiri wao, na hilo pia watu wamelishambulia sana. Ni vibaya mtumishi wa Mungu kujisifia kwamba una mali?
Wanaomsifia ni maskini. Umeelewa vizuri? Ukiwaangalia hata kwenye kwapa humu wana manyoya, hawajanyoa kitambo. Umeelewa? Fuatilia wanaopingana na mafanikio yao, wanaopingana na muujiza, ukiwaangalia miswaki wanaopigia miswaki meno yao, mswaki una miezi 5 na mwaka mzima mswaki huu, alafu mswaki ni shilingi 500 nauzwa. Sasa mtu kama namna hiyo, umeelewa vizuri, ana maono gani?
Wanasema tunao waumini ni maskini, alafu mtumishi wa Mungu ni kidogo ana pesa, kwa hiyo walau maneno kama yasiwe kidogo Eh?
Waumini wa nani? Waumini wa nani?
Oh, PASTOR TONY.
Watoni. Mama, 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 mama. Maskini.
Inawezekana sio katika ule utajiri unaozungumza wewe.
Laza, sikiliza, nisikilize. Waumini wa PASTOR TONY Kapola tusiandikie mate. Kwanza pale hayupo muumini ambaye hajielewi.
Kwa nini?
Kwanza hiyo tu. Hayupo muumini ambaye hajielewi.
Wameenda kanisani ili kupata uelewa.
Nisikize vizuri. Wamefundishwa, wakafundishika, wakaanza kuwa mainventa. Umeelewa?
Fasiri ya kuendelea kwenda katika kuhubiriwa ina maana unataka uongeze uelewa.
Sawa. Ndio maana wamefundishwa. Watumishi waumini wa kanisa lake. Kwa namna ambavyo mimi nimewahi kufuatilia na kuchunguza, nikajivunia mle ndani hamna mtu anayeanjaa hata huyo. Hakuna muumini hata mmoja anayeanjaa.
Unajua unapoishi?
Nimefuatilia sana brother.
Unajua wako ni wengi wale.
Ni wengi lakini nimefuatilia sana.
Eh?
Nimefuatilia.
Una research yako?
Nina research yangu binafsi. Nimempata vizuri. Tena mimi nikiona mtu anatoa ushuhuda pale madhabahuni popote pale, mimi na tip ya watu. Nina watu nyuma yangu ambao pia nalipa mshahara. Umeelewa vizuri? Sio chini ya watu 150. Umeelewa vizuri? Kama ikiibuka huduma, wanasema kama wanahubiri ukweli na mabinti warembo. Umepata vizuri? Nina vijana wa kiume wazuri sana. Umepata vizuri? Tunachunguza sababu maandiko yamesema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali mzijaribu muone kama zinatokana na Mungu. Kwa PASTOR TONY Kapola, waumini wake hayupo hata mmoja ambaye ana magaga. Hakuna hata mmoja aliyepauka.
Unataka kila mtu anapaki gari pale.
Nenda kaangalia. Kwani ni basi pale tu sipati makumbusho pale. Nenda kaangalia.
Parking imejaa.
Wewe ndio kaangalia pale. Nenda kaangalia pale.
Na yenyewe ni ya miujiza.
Nasema hivi, nenda kaangalia pale kwa sababu unapoombewa ukatamkiwa neno, neno la muujiza linazaa matendo. Ukiliwa kwenye utendaji lazima uvune. Kwa PASTOR ANTHONY Kapola na mke wake wamewajenga waumini wao katika hali ya kutokuwa mategemezi.
Kumaanisha nini?
Kwa sababu yani kuna wenyewe makanisani kuna watu ambao wanaamini maombi kuliko kufanya kazi. Wanaamini maombi kuliko nini? Wanaamini maombi kuliko kufanya kazi.
Kazi.
Pale sio hivyo. Sasa kuna muda wa maombi na kuna muda wa kufanya kazi. Kuna muda nini? Wa maombi na kuna muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo PASTOR ANTHONY Kapola mimi nampongeza kama mchungaji, kijana, mtumishi wa Mungu, lakini vile vile nimpongeze mke wake. Nimpongeze nani? Nimpongeze mke wake. Sababu mke wake pia anatembea kwenye maono ya mume wake. Safi kabisa. Kwa unajua kuna wachungaji wanaopiga kelele ya vinabii uchora chora, kuna vinabii uchora, mtume uchora chora, fika kwa kamera hapo vichungaji ambao vimepoteza nini mwelekeo. Ndio maana vinashambulia vitu ambao viko halisi.
Kwa hiyo mchungaji Mashimo katika hili anaunga muujiza wa gesi na magari pia ambayo mama kwa maana mke wa PASTOR TONY aliyozungumza yote unayaunga.
Maandiko yanasema, sikiliza, mimi naunga mkono muujiza wa PASTOR TONY Kapola, ule ushuhuda naunga mkono. Naunga mkono kwa 100% ule muujiza. Sababu inawezekana. Maandiko yanasema hivi, yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Kuna Kuna hatari gani ya watu ambao wanabeza huu muujiza katika imani sasa? Kwa sababu kama unaamini ni Mungu ametenda, wanaobeza huo muujiza ambao Mungu alifanya, unadhani adhabu yake iko vipi sasa?
Hawa watu hawana adhabu, tayari wanaishi ndani ya adhabu.
Oh.
Si kama watu wanaishi ndani ya adhabu, kuna nini kingine cha kuendelea?
Kwa hiyo tayari Mungu anapitisha fimbo yake.
Yeah. Mitume na manabii kutabiri mabaya ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali na viongozi mbalimbali. Mimi binafsi naomba nisongee chochote kwa sababu serikali tulio nayo hii,
Tulionayo.
pamoja na mambo mengi mema imefanya, pamoja na moyo wa rais ulionyoka, rais anazungukwa na wasaidizi wake.
Ya kweli.
Umepata vizuri? Yala haina kupapasa macho. Hilo mimi ninalithibitisha. Mungu alinipa unabii, akanipa maono, na baada hapo nikatafuta watendaji wa serikali, nikawaeleza mipango sasa hivi rais sanachafuliwa namna hii. Lakini mimi nilizungumza habari, niliona maono, baadaye Mungu akanifunulia na watu nikaona mipango. Wanaomchafua Mheshimiwa Rais wa serikali ni watu ambao waliandaliwa 2013, mkutano kafanyika mwezi wa 11, mkutano baadaye ukaja ukawa tena 2024 tarehe 18 mwezi wa 5, melazo 2024. Nimepata kikao, watu waliandaliwa mapema wa kumchafua Mheshimiwa Rais na serikali yake. Kwa nini sasa kwamba viongozi wa serikali wa Mheshimiwa Rais wanahusika? Kwa sababu hii niliwafuata watu wengi kueleza hiyo mipango, kama kuna mipango inafanyika kumchafua Mheshimiwa Rais na serikali yake.
Oh.
Mela walinipa, waliniacha.
Yeah.
Sasa mimi brother, mimi nifanye kitu gani? Kwa hiyo sasa Chama cha Mapinduzi au serikali inajenga ufa, ilishindwa kuziba nini ufa, sasa wajenga ukuta.
Okay.
Nishafuata brother, na ushahidi ninao tunaofuata kueleza hizo habari.
Oh.
Umeelewa?
Okay.
Lakini akanipuuzia. Kwani uone kwa nini nimekaa kimya? Kwani kuna popote ambapo umesikia nazungumzia habari ya mambo hayo?
Nimekuona hujazungumza kabisa yani.
Tuzungumze mwezi wa pita 22. Siku ya kongamano iliandaliwa pale uwanja Taifa.
Ya kweli.
Ya kuombea taifa. Baadaye nikazungumza mipango miovu iliyomo ndani ya kongamano.
Ya kweli.
Ikaahirishwa. Wakafanya tena Leaders Club pale. Lakini wale watu ambao pia kwanza ambao walishiriki wakawatoa. Umepata vizuri? Kwa nini hutaka kuniuliza? Brother, mimi nimeshtakiwa. Nina kesi, ni kesi iko pale Central Police. Umeelewa? Baada ya kuanza kuzungumza hadharani mipango miovu ya kumchafua Mheshimiwa Rais. Nikapewa pale na baadhi ya maaskofu. Umeelewa vizuri? Ambao pia walikuwa ni washirika nini? Wao mtandao. Nimepata vizuri? Sasa mimi nimefuata viongozi. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi nishafuata baadhi yao, nikawatafuta, nikataka kuwaeleza ile hali, wakanikimbia. Wako baadhi ya watu ndani ya Ikulu. Leo kuwashirikisha jambo hili, nao wakanipuuzia. Sasa mimi niongee kitu gani?
Katika hilo hilo tumalizie aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JOB Ndugai amepoteza maisha wiki hii hapa, na kuna jambo ambalo limejitokeza katika mitandao ya kijamii, watu wengi kuonekana kama wanashangilia kile kifo, wakibeza, wakitania wengine, jambo ambalo nimeona kuna baadhi ya watu wametoka na kuanza kusema sio jambo zuri, wengi wakihusisha kisiasa na nini. Katika hilo, katika maadili ya Mtanzania kiimani pia, kusherehekea kifo cha binadamu ina maana gani hasa? Una lipi la kuzungumza?
Kwanza ni kabla kifo cha Mheshimiwa Ndugai niliwasiliana naye kwa njia ya simu. Nimepata vizuri. Na baadaye nikamtext WhatsApp yake. Lakini haikuwa nini? Haikuwa hewani. Mimi ni nabii. Na huwezi kumfananisha nabii yoyote. Kwa sisi kwa manabii, ukimtoa nabii mkuu Mheshimiwa John David, hayupo nabii mwingine ambaye utafasha pamoja na mimi. Ukimwondoa nabii Nikolaus Suguye. Umepata vizuri? Nazungumza kwa manabii. Umeelewa vizuri? Ukimwondoa si yani huwezi mpata mwingine ambaye anaweza akalingana nani? Na mimi. Mimi ni nabii brother. Nabii zangu Mungu akinipa ni za kweli, ambazo tunataja watu, nataja tukio, tunataja mwezi, nataka watokea na natokea. Ila kwa sababu Kinachoniuma serikali hii, baadhi ya watendaji wa serikali na vyama cha Mapinduzi washanaona mimi ni mtu ambaye naongea sana, sina lolote. Kwa hiyo sitaki kuzungumza chochote, sitaki kuzungumza chochote, tuache tu waendelee hivyo hivyo.
Waliobeza hasa wananchi wengine ambao wamebeza kile kifo, kama mtumishi wa Mungu una lipi la kuasa?
Waliobeza ni wapumbavu. Unapo usibeza kifo, maana kila mmoja anafanyaje? Kila mmoja atakufa, kila nafsi tafanyaje?
Taonja mauti.
Taonja mauti. Wanavyoweza kile kifo na kadhalika na kadhalika, usimhukumu mtu aliyefanyaje, alishakufa. Naelewa? Binafsi hata mimi nimeona hizo clip, ndio maana siongea chochote kile. Lakini kwa swala la Mheshimiwa Rais, serikali kutukanwa kwa ibisho namna hiyo na viongozi wa dini walishanipuuzia brother,
Uliyaona tokea mwanzo.
Brother, wameshanipuuzia. Nimepata vizuri, ndio nimeshaamua kukaa kimya.
Okay.
Sasa walivyonipuuzia nikaamini hawa ni moja wa shirika wa mtandao unaoendelea.
La mwisho unaambia nini Watanzania ambao wanakusema sasa hivi hapa, una lipi sasa la kuasa?
Mimi nani kumwambia kwa mtandao, kwa nani kimwambia hapa Tanzania? Nimwambie Mtanzania gani hapa?
Wote na yote atakuwa Naamini Watanzania wanakusikiliza, ndio maana wanakuangalia.
Yupi nimwambie chochote hapa? Labda mimi kumwambia ni mtu mmoja tu. Ni Mtanzania anayeniamini.
Safi.
Na wanaoniambia kwa Watanzania wote, kwa wanaoniangalia hapa, hawazidi 15 20 ndio wanaweza kuniamini. Hawa niwaambie jambo la msingi. Wasisubutu kufuata mkumbo kushambulia serikali na viongozi wake. Maana maandiko anasema hivi, Mungu ndiye Mungu aliyeweka mamlaka zinazotawala. Ndio kiongozi wa dini anahubiri chuki juu ya serikali, juu ya rais, huyo kiongozi wa kumwepuka.
Kiongozi, asante kwa wakati wako.
Barikiwe sana.
Asante.